Damu ya Yesu Kristo aliye hai, wafungue katika mitego ya adui shetani ibilisi mwovu, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tazama asubuhi ya leo kuna wengine ambao wanaelekea maofisini, ambao wengine wako kwenye magari yao, wamefungulia redio zao ili watusikilize, e Bwana. Lakini Baba, we ni Mungu ambaye Bwana unakwenda kuganga kila mmoja, na zaidi Baba nakabidhi hata nchi yetu hii ikawe nchi ya amani, pamoja na mahakama na bunge, pamoja na rais wetu, pamoja na mawaziri wote na makamo wote, katika jina la Yesu. Wapo wengine ambao saizi wanaenda maeneo mbalimbali, kuna wengine Bwana ndani ya mioyo yao wana maumivu na katika nafsi zao zimejeruhiwa. Bwana, asubuhi ya leo kawaponye, kawafungue e Bwana. Na mtumishi wako Goodluck Mushi anapokwenda kusimama asubuhi ya leo, ninamkabidhi mikononi mwako, mpake mafuta yako e Bwana. Ni chombo chako ambacho Mungu umekichagua katika wiki hizi. Baba, onekana wewe, mpiganie Bwana kwa kila jambo. Wewe ni Mungu ambaye Bwana unaweza kila yote, wewe ndio unastahili, wewe ndio unayeweza. Na zaidi Baba, tazama Bwana, ni wewe Mungu mfalme wa mbinguni, tunakabidhi yote hapa. Damu ya Yesu inanena mema, iende kinyume na mabaya yote katika jina la Yesu. Tunakataa roho za giza, tunakataa roho za kichawi, tunakataa roho za kuzimu, tunakataa kila misingi, tunakataa kila aina yote ya ubaya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Baba kwa sababu umetupa kibali asubuhi ya leo. Asante Baba kwa sababu wewe ni Mungu, ni mwema kwetu. Kile leo Bwana utuache wala utupungukie. Baba, tunaona neema yako Bwana ikitufunika, tunaona upendo wako Baba ukitawala, tunaona Bwana wewe ndio mtawala mahali hapa. Tamalaki kwenye ibada hii, tamalaki e Bwana mfalme, kaguse Baba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Baba kwa sababu wewe ni mwema kwetu. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai.
Kwako Bwana naona kisima cha uzima, mwangu moyoni Bwana bubujika daima. Kwako Bwana, kwako Bwana, kisima, kisima mwangu moyoni Bwana, bubujika, bubujika, oh, kwako Bwana, kwako Bwana, kisima kile Bwana, kisima kile Bwana, mwangu moyoni, mwangu moyoni, bubujika, bubujika, Bwana kwako, kwako, kisima mwangu moyoni, bubujika daima, Bwana kwako, kwako, kisima, kisima mwangu moyoni.
Piga makofi, mshangilie Bwana. Piga makofi, piga makofi tena. Haleluya, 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 haleluya. Asante, naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Nachukua katika moyo wa upendo asubuhi ya leo kutambua uwepo wa watumishi ambao wapo katikati yetu, kwa mchungaji Kurwa, bwana harusi mtarajiwa wiki hii ni wiki ya mchaka mchaka kwa ajili yake. Kwa hiyo tunawashukuru wale wote tayari ambao mlipledge na mmekamilisha. Tunawashukuru sana, tunawapongeza sana, na hatuna cha kusema zaidi ya hapo, bali sisi tunawaombea mbarikiwe katika hilo. Amen. Na zaidi kuna Goodluck Mushi ambaye leo atakuwa pamoja nasi kwenye madhabahu hii akitupa ujumbe wa asubuhi ya leo. Tunakukaribisha Goodluck, na mengine utasema wewe hapa hapa ukija. Na pia naomba asimame pia mtheolojia Emmanuel Kidago, naomba na wewe punge mkono. Tulikuwa naye jana kwenye ibada ya Jumapili, na pia tunayo mheshimiwa hapo Injilisti Haleluya. Amen. Kwa hiyo sasa nikukaribishe mtumishi wa Bwana, karibu sana katika ibada.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba ufungue kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa 12, tasoma na ule mstari wa 29. Kitabu cha Kutoka mlango wa 12, tasoma ule mstari wa 12 na mstari wa 29. Mstari wa 12, Biblia inasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Mstari wa 29, hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Fungua pia kitabu cha Kutoka mlango wa 7 ule mstari wa 8, tutasoma mpaka mstari wa 13. Kutoka mlango wa 7 ule mstari wa 8 tutaenda mpaka mstari wa 13. Bwana akanena na Musa na Haruni akamwambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia, jifanyieni miujiza, ndipo mtakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyomwambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi, na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Moyo wa Farao ukawa mgumu, asiwasikize wala kama Bwana alivyonena. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi nyingine njema hii na wakati huu, e Bwana, ambao umetupa neema ya kusimama mahali hapa, e Bwana, katika madhabahu hii. Asante kwa ajili ya kila mmoja anayetufuatilia kwa njia ya redio na yule anayetufuatia, e Bwana, kwa njia ya YouTube, Mfalme, na kila mmoja aliyeko mahali hapa. Tunalitukuza jina lako kwa kuona siku njema, na hili tunavyoona tumeamka, e Bwana, tukiwa wenye nguvu na afya, ni dalili ya kwamba bado lipo kusudi, Mfalme, la kutimiza. Utusaidie tuenende kwa neema yako na kuenenda katika kusudi ulilotuitia, Mfalme, ili kila siku tuweze kufanya yaliyo mapenzi yako na kukuzalia matunda. Basi Bwana, alihudumie kanisa lako tena asubuhi hii, upende kusema nasi kama vile ambavyo umekusudia, na umvushe yule ambaye umekusudia kumvusha tena katika maombi na katika neno la asubuhi ya leo. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie na Yesu makofi mengi. Haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii anayotupa ya kuendelea kumtumikia, na tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo hajaacha kusema nasi kila siku katika madhabahu hii. Mungu analo jambo jipya kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Nafasi ambayo Mungu ametupa tena ya kujifunza na kuendelea kuomba. Kwa wale ambao mnafuatilia vizuri katika madhabahu hii na ukasoma vizuri saa na nyakati zinazoenda, utaelewa ya kwamba kuna msimu mpya na kuna viwango vya juu sana ambavyo wale ambao wanamwamini na kumtegemea Mungu anataka kuwapeleka. Ukifuatilia vizuri wewe utaona. Bwana Yesu asifiwe. Kama unafuatilia vizuri mafundisho, unafuatilia vizuri yale ambayo Mungu anaendelea kusema na sisi, na kama unaendelea kuyafanyia kazi na kuyaombea, tangu mtumishi wa Bwana Mchungaji Eliona Kimaro alipoanza hapa kufundisha habari ya kujitunza nafsi, tumeendelea kwenda na series ya mafundisho fulani fulani hapa, watumishi mbalimbali ambao Mungu amekuwa akiwasimamisha. Ni dhahiri kabisa ya kwamba kuna kiwango ambacho wana wa Mungu na wale ambao tunamtegemea na tunamwamini Mungu, kuna mahali tunaenda. Wapenda, Bwana asifiwe. Wangapi ambao tumeona kitu cha namna hiyo? Bwana asifiwe sana. Na ndio maana unakuta hata akisimama mtumishi yoyote anayesimama hapa, kuna kitu ambacho Mungu anasema na sisi cha tofauti sana, ambacho unashangaa kuna mahali unavuka, unaanza kujiuliza, nilikuwa wapi? Kwa nini sikujua hili jambo mapema? Kwa nini sikulijua muda mrefu? Lakini ukiona Mungu anasema vitu vya namna hii, ujue kabisa huu ni msimu mpya ambao Mungu ameuanza katika maisha ya watu wake, na utarajia kukutana na Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Lakini katika kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine ambacho unakiendea, kuna vita yake. Kuna vita iliyoko hapo katikati ya wewe kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine ambacho Mungu amekikusudia kwenda. Kwa sababu njia mojawapo ya Mungu anayeitumia anapotaka kukutoa kiwango kimoja kwenda kingine, atakuletea maarifa na ufunuo ambao hujawahi kuona wala hujawahi kusikia. Na ndio maana wakati mwingine Biblia inasema atafanya mambo ambayo hata kila atakayesikia masikio yatamwasha, kwa sababu hataamini kuona kile ambacho kinatokea kwenye maisha yako. Na inakupasa kujua kuna wakati mwingine ambao yumkini kuna ugumu unakutana nao, yumkini kuna machozi unalia, yumkini kuna upinzani mkubwa ambao unakutana nao. Lakini tunataka tukukumbushe ya kwamba hayo yote unayoyaona hayana lengo baya katika maisha yako. Hayo yote ambayo unayaona, ugumu unaouona, machozi unayolia wakati mwingine, au upinzani mkubwa ambao unakutana nao katika mazingira fulani fulani ya maisha yako, huo upinzani hauna lengo la kuharibu kitu kwako. Una lengo kwamba kuna tangazo unapewa kwamba kuna kiwango ambacho Mungu anakupeleka ambacho lazima ukutane na ugumu fulani, lazima wakati mwingine inakulazimu uanze kulia, utembee kwa machozi mengi. Lakini wakati mwingine unakutana na upinzani pia ambao haukutarajia. Unapokutana na mambo ya namna hii, usifanye haraka. Don't panic, just relax. Watu wa Mungu, haleluya. Mwambie jirani yako relax, usipate shida. Kwa sababu wakati mwingine tunakutana na upinzani mkubwa sana. Na kuna watu saa hii ninavyozungumza hapa, Mungu amenipa kusema hili kabla ya kuanza kitu chochote. Kwa sababu tunavyozungumza hapa, kuna watu ambao tunakutana na ugumu ambao hatukutarajia. Wengine tunakutana na hali ya machozi. Kila wakati unakuwa ni mtu ambaye unalia, machozi yanatiririka wakati mwingine hata hakuna kinachokuliza, unajikuta tu unalia. Nachotaka nikuambie, kuna kitu unazaa katika ulimwengu wa roho na kinakaribia sana katika maisha yako. Wakati mwingine ni upinzani ambao sio wa kawaida. Ghafla mambo yalikuwa yanaenda hivi, ghafla yameanza kusonga. Ghafla unaanza kuona kama milango inakuwa migumu. Nataka nikuambie sio migumu, bali kuna mahali Mungu anakupeleka. Ni lazima anoe maisha yako, ni lazima akutengeneze kwa ajili ya hicho kiwango. Wale tunaotengenezwa, pigia Yesu makofi hapa ya kueleweka.
Kanisa, haleluya! Na ndio maana kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 14 mstari wa 13 Biblia inasema wana wa Israeli wanaambiwa na Musa, wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Hebu acheni tu, nyamazeni tu, muone Bwana atakavyowapigania, nanyi mtanyamaza kimya katika maisha yenu, katika upinzani huu, katika hii shida mnayoiona. Wana wa Israeli msiogope, maana Bwana atawapigania, nanyi mtanyamaza kimya. Wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa, haleluya! Lakini kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 50 mstari wa 20, akasimama Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi najua kabisa mlikuwa mnanikusudia mabaya, lakini Bwana aliyakusudia kuwa ni mema. Badala nyie mlikuwa mnakusudia nife, lakini Mungu hakuniua. Mlikuwa mnakusudia maisha yangu yaishie pale, mliniuza kama bidhaa, lakini mmenikuta waziri mkuu, hamkunielewa. Nachotaka niwaambie kwenye madhabahu hii, kuna mtu mmoja tu ambaye Bwana anakuambia upinzani unaouona, ugumu unaokutana nao, machozi unayolia, kuna kitu yamebeba mbele yako ambacho ni kikubwa, na neema ya Bwana iko pamoja nawe. Ndio maana anakuletea mafundisho, ndio maana anakufundisha, ndio maana amesema na wewe habari ya kujitunza nafsi, akasema na wewe habari ya chakula hapa, akasema habari ya wakati, akasema na wewe habari ya mauti, kuishinda mauti, akasema wewe habari ya utii, akasema na wewe habari ya misingi, situtendee kwa haki. Wako wapi washindi mnaonielewa hapa kanisa? Haleluya! Gonga na jirani yako, we mwambie tu kuna mahali unaenda. Mchungaji, hatutalia milele, hatutalia milele katika jina la Yesu. Inawezekana leo unatirisha machozi, unakutana na upinzani. Huo upinzani umebeba kitu chema katika maisha yako. Kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 8 anasema, na Mungu hufanya kazi pamoja na wampendao katika kuwapatia mema. Biblia ya Kiingereza inaongea vizuri, all things work together for good. Haijalishi wewe unaona ni baya, lakini Mungu amelileta likiwa limebeba jema katika maisha yako. Wakati wanayasukuma yawe mabaya kwako, yeye Mungu anayageuza, anayafanya kuwa ni mema katika maisha yako. Mwambie jirani yako usiogope kabisa. Mwambie tena usiogope. Relax. Don't panic. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Acha kutahamaki, just relax. We tulia. Muone Mungu atakavyofanya katika maisha yako. We jionee Mungu atakavyokutetea. Usiongee sana, we tulia, relax. Tatizo lako umepanic. Umeona upinzani umeshapanic. Umeona ugumu umepanic. Unakutana na mtu anakuambia, yani mtumishi we acha tu, yani mchungaji nyewe hamjui tu mahali ninakopitia, napita mahali pagumu, yani mimi sikutarajia. Don't panic, relax. Kuna mahali Mungu anakupeleka kiwango cha ajabu sana. Bwana asifiwe. Okay, tuzungumze kidogo kile ambacho Mungu ameniwekea ndani yangu leo na kesho, alafu Jumatano tutaanza kitu kingine. Leo na kesho Mungu ameniwekea ndani yangu kuzungumza habari ya vita ya viti katika ulimwengu wa roho. Vita ya viti katika ulimwengu wa roho. Na tutazungumza kwa kama agenda kadhaa hivi za maombi ambazo tutajifunza jioni na kesho asubuhi ili uweze kuomba. Hatujifunzi hili somo kama somo lote, lakini kuna vipengele ambavyo Mungu amekusudia kusema nasi. Vita ya viti katika ulimwengu wa roho. Tunapozungumzia kiti, tunazungumza habari ya ni nafasi ya kimamlaka iliyopo katika ulimwengu wa roho inayodai mtu akae kwa jinsi ya mwili. Ni nafasi ya kimamlaka, position. Ni nafasi ya kimamlaka iliyopo katika ulimwengu wa roho inayodai mtu akae kwa jinsi ya mwili. Na hii nafasi ambayo ipo katika ulimwengu wa roho huwa imebeba kusudi maalum. Imebeba kusudi maalum. Na mtu anayekalia hiyo nafasi akai kwa maelekezo ya kwake, Bali atakaa kusimamia maelekezo ya hiyo nafasi. Angeweza kukaa pale akasimamia vya kwake, lakini nafasi itamdai kusimamia vya ile nafasi. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kiti, ni nafasi iliyopo katika ulimwengu wa roho, ambayo hiyo nafasi inadai mtu kukaa hapo kwa jinsi ya mwili ili aweze kusimamia lile kusudi la hiyo nafasi kuwepo. Na katika ulimwengu wa roho kuna vita kubwa sana ambayo inaendelea ya viti, na tutaendelea kujifunza, tutaelewana tu taratibu kama Mungu alivyokusudia. Lakini hii vita ni kubwa katika ulimwengu wa roho. Vita ya nafasi, vita ya viti ni kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano, tunaposema mwenyekiti, kwenye lile neno mwenyekiti tuna mwenye alafu tuna kiti. Maana yake kiti ni nafasi, mwenye tunazungumza habari ya mtu fulani aliyekalia hiyo nafasi. Sasa kiti hakibadiliki, lakini anayekaa juu yake anaweza kubadilika. Nafasi haibadiliki, lakini anayekaa kwenye hiyo nafasi anaweza akabadilika. Leo amekaa huyu, kesho akakaa mtu mwingine kwenye hiyo nafasi. Anaweza akabadilika anayekaa kwenye hiyo nafasi. Sasa nachotaka uone, tuangalie mfano ule ambao tumesoma kwenye kitabu cha Kutoka, ambao ni mfano wa huyu mfalme aliyekuwa ni Farao. Na Farao tutajifunza hapo mambo kadhaa kwa kile kiti na ile nafasi aliyokuwa amekaa Farao. Alafu tutaelewa vizuri Mungu anataka tuombe nini juu ya nafasi ambazo amekusudia kuwaweka watu wake, lakini pia nafasi ambayo Mungu amekuweka uweze kujua unaombaje. Wakati mwingine unaweza ukapigwa vita katika maisha yako, lakini ni kwa sababu ya kiti ulichokalia au kwa sababu ya kiti unachokiendea kukaa. Shetani anajaribu kupambana usifike, au shetani anajaribu kuzuia usiende pale, maana ukienda pale kuna mambo utayaharibu, maana hautakubaliana kusimama nje ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu nafasi inakulazimu kusimama nje ya mapenzi ya Mungu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Katika hii nafasi ya Farao, kwenye hichi kiti alichokuwa amekaa Farao, ukisoma vizuri ile mistari tuliyosoma, kile kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 12, Mungu anazungumza habari ya kuwaua wazaliwa wa kwanza wa Misri. Na anaposema nitawaua wazaliwa wa kwanza wa Misri, kwenye ule mstari kuna neno moja anazungumza pale, anasema na usiku huo nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Hebu sema, nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Ili neno nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri linatufanya kufuatilia kujua kwa nini Mungu amezungumza sentensi ya namna hii hapa, ya kwamba kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wa Misri anafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Ni lazima tutafute tujue ni kwa nini Mungu akazungumza kitu cha namna hii. Kabla hatujatafuta kujua kwa nini, ni lazima ujue kiti au nafasi inaweza kumilikishwa au kukabidhiwa kwa miungu. Viti au kiti au nafasi inaweza kumilikishwa au kukabidhiwa kwa Mungu. Sasa inawezekana ni kwa Mungu aliye hai, au inaweza ikakabidhiwa hicho kitu kwa miungu mingine, tutaona huku. Lakini ukisoma kile kitabu cha Kutoka mlango wa 7, wakati ambao Musa na Haruni wanaingia mbele ya Farao mara ya kwanza, wakiwa na ile ajenda ambayo Mungu aliwapa, akiwaambia nenda mkamwambie Farao awaachie watu wangu watoke katika utumwa walio nao, wakawaache wakanitumikie. Ukisoma pale utaona wakati wanaingia pale, Mungu aliwaambia kama Farao atataka muujiza, Mwambie Haruni abwage fimbo yake chini. Biblia inasema na walipofika akafanya kama walivyoambiwa. Biblia hajaonyesha kama aliomba muujiza, lakini maana yake aliomba, ndio maana wakafanya, kwa sababu Mungu aliwaambia akiwataka mfanye muujiza, mwambie Haruni atupe fimbo yake chini ili iwe nyoka. Biblia inasema alitupa ile fimbo yake ikawa nyoka. Soma vizuri pale sasa. Biblia inasema Farao na yeye akawaita wachawi, akawaita waganga na wenye akili wa Misri, nao wakafanya vivyo hivyo kwa uganga wao. Maana yake ni kwamba wao na wenyewe wakatupa fimbo zao zikawa nyoka. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu yule nyoka wa Haruni alimeza wale nyoka wa wale waganga na akageuzwa akawa fimbo kabla hajawatapika wale nyoka wa waganga. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Na Biblia inayosoma, nachotaka uone pale ni jinsi ambavyo Farao, kwa nini Farao awaite waganga? Kwa nini Farao awaite wachawi? Kwa nini Farao awaite wenye akili? Ni kwa sababu Farao alikuwa amekaa kwenye ile nafasi, lakini alikuwa anaitegemea miungu ya Misri. Alikuwa anawategemea wachawi, alikuwa anategemea wenye akili, alikuwa anawategemea waganga wa Misri katika kutawala kwake. Na ndio maana aliwaita haraka lilipoletwa jambo ambalo limemshinda kwenye nafasi yake. Sasa angalia, ukisoma ule mstari wa 29 wa Kutoka 12, utaona Biblia ikiwa inasema hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi. Hebu sema, aliyeketi katika kiti chake cha enzi. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Maana yake ni kwamba aliyekuwa ameketi katika kiti cha enzi cha Farao sio Farao. Aliyekuwa ameketi katika kiti cha enzi cha Farao ni mzaliwa wake wa kwanza. Maana yake ni kwamba huyu mzaliwa wake wa kwanza alikuwa ameketi katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa mwili tunamuona ni wa kawaida, tunamuona akitembea, lakini katika ulimwengu wa roho ametolewa sadaka aketi katika kiti cha enzi cha Farao. Maana yake kupitia mzaliwa wa kwanza wa Farao, Farao alikuwa anapata nguvu ya kukaa kwenye ile nafasi yake. Kwa nini? Yule mzaliwa wa kwanza wa Farao ni kama sadaka. Kwa sababu hiyo Mungu alipokuwa anawapiga wazaliwa wa kwanza wa Misri, alikuwa anapiga kilichokaa kwenye kiti cha enzi. Akishampiga kilichokaa kwenye kiti cha enzi, miungu ya Misri haina nguvu ya kuendelea kuwashikilia wana wa Israeli katika utumwa, kwa sababu kilichokaa kwenye kiti cha enzi kimeshapigwa. Na ndio maana utaona alipopigwa mzaliwa wa kwanza wa Farao, Farao aliwaruhusu waondoke. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Na alipowaruhusu waondoke ni kwa sababu miungu ya Misri imefanyiwa hukumu. Imefanyiwa hukumu kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza. Kwa nini wazaliwa wa kwanza? Mzaliwa wa kwanza wa Farao ndiye aliyekuwa ameketi katika kiti chake cha enzi na ndiye aliyekuwa ametolewa pale kama sadaka. Sasa kuna nafasi ambazo unaweza ukakutana na vita kubwa sana katika maisha yako. Wana wa Mungu tunakutana na vita ya viti. Wale ambao tunamwamini Mungu aliye hai, tunakutana na vita ya viti. Kuna mazingira ambayo unafika katika maisha yako, kuna jambo ambalo ni haki yako kufika kile kiwango, lakini haukosi ile nafasi kwa sababu huna vigezo, kiti kinakukataa. Ni kweli wewe ndiye ambaye unastahili kukaa hiyo nafasi ambayo unataka ukae, na ukiangalia vigezo na kila ambavyo unatakiwa ufikie ili ukae kwenye hiyo nafasi, vyote unavyo, lakini atapewa mwingine, wewe utabaki. Sio kwamba hautakiwi kukaa pale. Mwambie jirani yako kiti, mwambie jirani yako kiti.
Kinaweza kikakuangalia mapema, kikaona ulichokibeba, akaona jinsi ambavyo unaweza ukaja ukakaa pale ukaharibu kabisa kilichoko pale. Kinaanza kukukataa mapema, inasema huyo asipewe hii nafasi. Sawa kabisa, anastahili kuwa mkurugenzi hapa, lakini kwa kweli akiwa mkurugenzi huyu, hichi kiti kinagoma. Na ndio maana tunataka tujifunze namna ya kuombea nafasi ambayo Mungu anataka kukupa mbele yako. Iwe ni kiti ofisini kwako, iwe ni kiti katika ulimwengu wa roho, iwe ni kiti katika kiwango chochote, au ni kiti, ni nafasi katika biashara, ni nafasi ya kampuni yako, ili Mungu akupe neema ya kuomba. Kama adui anapigana vita usikae, ujue namna ya kuombea hicho kiti, ujue namna ya kuachilia damu ya Yesu, ujue namna ya kuomba mpaka uende kwenye hiyo nafasi. Kanisa, haleluya. Sasa tunaomba Mungu, naomba unipandishe, lakini hatuombeagi pale tunapotaka tupandishwe. Mungu, ninaomba unipe nafasi. Sawa, atakupa nafasi, umeiombea. Wakati mwingine Mungu anakuonea huruma kukupa kitu ambacho hujajiandaa nacho, kwa sababu anajua ile nafasi, usipoiombea hiyo nafasi, unaweza ukakutana na vitu vya ajabu ukikaa pale. Kuna watu ambao walipewa viti na walikuwa wameokoka vizuri, lakini baada tu ya kupewa nafasi fulani, maisha yao ya wokovu yakaisha. Unajiuliza, huyu mtu mbona alikuwa muombaji mzuri, ghafla haombi tena, hata ibadani anakuja kwa shida. Kiti. Ukimuuliza vipi, niko busy. Ukimuuliza vipi, mambo mengi, yaani nimebanwa sana siku hizi. Hapana, kadri Mungu anavyokupandisha ni lazima umsogelee Mungu zaidi katika maisha yako. Sasa haiwezekani Mungu anakupandisha halafu ndio unapotea kabisa. Hiyo ni shida ya viti. Watu wengi wamepewa nafasi wakaanza kuwa na viburi. Watu wengi wamepewa nafasi wakaanza kuwa ni watu ambao wanadharau wengine. Watu wengi wamepewa nafasi, ghafla hali ya kuomba imeondoka ndani yao. Watu wengi wamepewa nafasi, maisha yao yakaharibika. Nimekutana na watu ambao walipewa nafasi fulani, ghafla akaanza kuumwa, akaanza kupata magonjwa ya ajabu ajabu, anajikuta ni mtu ambaye anahudhuria tu hospitali. Lakini tulipoomba Mungu akatuambia kiti alichokalia ndio kina shida. Tulipoanza kuombea kiti, mpaka leo hajawahi kuumwa, hajui hata panado. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Tutaenda tu taratibu, mtamuelewa Mungu kitu anachosema hapa, ili uweze kujua namna ya kuomba. Watu wengine wanapewa nafasi, zile nafasi zinaharibu maisha yao, zile nafasi zinawatenga na watu wengine wa muhimu sana katika maisha yao. Watu wengine wanapata nafasi, shetani ndio anapitia kwenye hicho kitu kuvuruga familia yake. Wengine wanapata nafasi, shetani anapitia hapo hapo kuvuruga ndoa yake. Na ni kwa sababu hatujajua namna ya kuomba. Tutakuja kuona kiti kinaweza kikabeba adhabu ambayo ukaja wewe ukakikalia, ukakutana na adhabu ya mtu mwingine aliyepita kwenye hiyo nafasi, wewe ikakupata ikakupiga na wewe. Daudi alimkuta njaa ya miaka 3 mfululizo kwa sababu ya Sauli. Na ninataka hapa ujue namna ya kuomba, lakini lazima tukishajua namna ya kuomba ukaombea nafasi. Wengine wamepewa nafasi za kiukoo. Mtu wa muhimu sana amekufa kwenye familia yako, ukapewa wewe hiyo nafasi ya kusimamia hiyo familia. Unahitaji kuombea hicho kitu vizuri. Na nimalizie kwa kusema hivi, unapoona umepewa nafasi ya mtu ambaye aliondolewa kwenye hiyo nafasi ukapewa wewe, kabla hujakaa ombea hiyo nafasi, kwa sababu unaweza ukaona aliyefukuzwa ni uzembe wake, lakini kumbe ni kitu kilichopo kwenye kiti. Wewe ukaenda pale ukasema yeye alifukuzwa kwa sababu 1 2 3, mimi siwezi nikafukuzwa kwa sababu hiyo. Hata yeye inawezekana hakuamua kufanya aliyoyafanya. Inawezekana kiti ndicho kilichomsukuma kufanya aliyoyafanya. Ukiona mwenzako ameondolewa kwa sababu fulani, alafu ukaona kama Mungu anakufungulia ile nafasi, anza kuomba kwanza juu ya kile kiti kabla hujakaa. Na nitawapa mfano mmoja tu, alafu tutaomba hapa, tutamshukuru Mungu. Kuna mtu ambaye alipewa nafasi fulani kwa sababu aliyekuwa pale alikufa na alipata shida ya kuparalyze upande wa kulia. Na yule ndugu akakaa pale miezi mitatu tu, haikupita mingi, miezi mitatu tu. Baada ya miezi mitatu naye akaanza kusikia upande umeanza kufa ganzi. Lakini yeye bahati nzuri alikuwa ni mtu wa madhabahuni, anamtafuta Bwana. Akaenda haraka kwa watumishi akawaambia, nimekumbuka, Mungu amenikumbusha mwenzangu aliyekuwa anakaa kwenye nafasi niliyopo alikufa kwa sababu alipata shida ya kuparalyze upande wa kulia, na mimi nimeanza kuona kama huu upande unaanza kufa ganzi. Wale watumishi wakaomba kwa ajili ya hiyo nafasi. Asante Yesu aliwakaribisha mpaka ofisini, wakaombea ile nafasi, wakaombea kile kiti. Wakati wanaomba, mapepo yakalipuka ndani ya yule ndugu, yakasema sisi tunakaaga kwenye hichi kiti, kimekabidhiwa kwa miungu. Yeye tumemwambia mara nyingi ni lazima aende kwa ajili ya kutoa kafara, amekataa. Tumetumwa kumwadhibu kama tulivyomwadhibu yule mwingine aliyejifanya ameokoka, na huyu tunataka tumwadhibu asikae kwenye hii nafasi. Natangaza kwenye hii madhabahu, nafasi ambayo Mungu atakupa utakaa hapo, hakuna atakayeweza kukutoa, maana atakaye kuweka hapo ni damu ya Yesu Kristo, damu ya Pasaka iliyowapigania viti vya Israeli. Acha na hiyo ikakupigania hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa. Sema amen. Hebu naomba tusimame, tutaendelea vizuri zaidi jioni. Nimetumia muda mfupi angalau ujue tunaenda wapi. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Sema nami nielewe kile ambacho unataka kusema nami, niweze kuombea nafasi ambayo umeikusudia kunikae, ambayo umeniweka sasa, ili nisipate madhara, lakini pia nizae matunda ambayo umeyakusudia. Ninafunika nafasi hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaifunika hii nafasi kwa damu ya Yesu. Na wiki hii tena neema yako inifunike. Jumatatu yangu, Jumanne yangu, Jumatano yangu, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kila saa, kila dakika, kila sekunde ninaifunika kwa damu ya Yesu. Ni wiki ya baraka kwangu, ni wiki ya neema tena kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa dakika moja tumshukuru Bwana kwa ajili ya neema ya wiki hii, na mwambie Bwana, neema yako iende pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu tunaomba damu yako Yesu itufunike, watetee watoto wako na kuwapigania e Bwana. Asante maana utasema nasi juu ya vita hii ya viti kwa namna ambayo umeikusudia kusema nasi. Asante Yesu kwa kuwa ni mwema na ni mwingi wa fadhili katika maisha yetu, hutatupungukia wala hautatuacha, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Ninaomba ushike sadaka yako sasa tuweze kuomba. Basi inua mkono wako juu tuombe. Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sadaka hii pia tunayoitoa. Ni sadaka ya kukushukuru kwa ajili ya asubuhi hii na mema mengi ambayo umeendelea kutenda na kutufungua kwa namna ya ajabu katika madhabahu hii, e Bwana. Jehova Nisi, tunaomba uwe pamoja na watoto wako hata wanapoondoka toka kwenye madhabahu hii kwenda katika majukumu mbalimbali, e Bwana. Ninaomba neema yako iwe pamoja nasi na iwatamie kila mmoja kwa nafasi yake, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu mchungaji kwa ajili ya baraka.
Pokeeni baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Muwe na siku njema na Mungu awabariki.